Yes, barabara kabisa. Sauti ambayo unaendelea kuisikiliza hapo ni ya Jolie Salumu kutoka kwenye maktaba ya The Jofa Media, na ni kwa ajili tu ya kutaka kukupasha kinachoendelea kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa emu ya Mbembe Mbondo Marekani, ambayo inatarajia kufanya uchaguzi wake tarehe 25 mwaka huu wa 2023 na mwezi huu wa tatu, na imeshapita sasa wiki mbili sasa toka Tume Huru ya Uchaguzi ilipotoa orodha ya wagombea ambao wamepitishwa ili kugombea nyadhifa au nafasi tofauti tofauti siku hiyo ya uchaguzi, na ikasababisha watu kadhaa ambao walikuwa wanagombania nafasi tofauti tofauti na wakatuma maombi yao, lakini wakajikuta majina yao hayakutolewa kwenye ile orodha ambayo ilitolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Na mmoja kweli kweli ambaye alilalamika na akatuma maombi yake ya kulalamika kwa nini jina lake lilikosa alikuwa ni mwenyekiti wa tume mwenyekiti wa M ya Mbembe Mbondo Marekani, Dr. Elocho Mkwala Leroy Alphonse. Na siku ya jana Tume Huru ya Uchaguzi ilichukua nafasi kweli kweli kuwajibu wale wote. Hakuwa tu Elocho Mkwala Leroy Alphonse, walikuwa ni watu takriban watatu. Mmoja alikuwa yeye Dr. Elocho Mkwala Leroy Alphonse ambaye ni mwenyekiti wa M Mbembe Mbondo Marekani kwa sasa. Kulikuwa malalamiko ya Joseph, kulikuwa malalamiko kutoka kwenye state ya Ohio kutokana na kijana wao Shabani Juma, na kulikuwa vile vile malalamiko kutoka kwa ndugu yetu hapa Alembe Shemi. Ndiyo malalamiko ambayo Tume Huru ya Uchaguzi Tume Huru ya Uchaguzi iliyopata kutoka kwa wagombea ambao walikosa majina yao kwenye orodha ambayo ilitolewa. Na Tume Huru ilichukua hiyo nafasi siku ya jana kuwapa mrejesho kwa nini majina yao yalikosekana kwenye orodha ambayo ilikuwa considere na tume hiyo hiyo huru ya uchaguzi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Emmaus tarehe 25 mwezi huu wa tatu mwaka wa 2023. Na hapa kidogo tutafocus sehemu mbili. Tutajaribu kufocus kwa majibu ambayo ilitolewa kwa maombi au kwa malalamiko ya ndugu yetu Dr. Elocho Mkwala ambaye ni mwenyekiti wa M ya Mbembe Mbondo Marekani kwa sasa, na malalamiko ya hayo mengine matatu yako kama sambamba, na tutajaribu kusoma moja ili wakilishe hayo mengine mawili. Hata tujaribu kusoma majibu kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi kutokana na malalamiko ya mwenyekiti wa M ya Mbembe Mbondo Marekani Dr. Elocho Mkwala Roi Alphonse. Nasoma: Tume Huru ya Uchaguzi EMIS 2023, na wakaweka anwani yao pale. Tarehe ni March 2, 2023. Inaelekea kwa Dr. Elocho Mkwala Roi Alphonse. Ndugu mgombea, yahusu majibu kufatana na malalamiko yako kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kufatana na mada tajwa hapo juu, Tume Huru ya Uchaguzi tumekuja mbele zako kutoa shukrani zetu za dhati kwa ajili ya kazi zote ambazo umefanyia jamii ya Mbembe Mbondo hapa Marekani na nyumbani tulipotoka kwa awamu yako hii ya kwanza. Ni kweli ulichapa kazi kweli kweli bila kujali kupoteza muda na hata mali zako. Lakini sasa kufatana na vurugu ambazo zilijitokeza wakati ambao ulikuwa ukiongoza jamii ya Mbembe Mbondo na kushinda kuzimaliza mpaka zikapelekea mtoto wa Mbembe Mbondo kugawanyika makundi makundi, Tume Huru ya Uchaguzi imeona bayana ya kwamba ulivunja malengo ya shirika la Emmaus yanayosema kwamba entre guillemets, malengo au shabaha la Emmaus ni kutambua utajiri wa maadili ya utamaduni wa Mbembe Mbondo anayeishi Marekani, kuleta watoto wote wa Mbembe Mbondo kuishi pamoja kwa moja kama jamaa moja na kusaidiana wakati wa mahitaji. Kwa hiyo basi, ombi lako limekataliwa na maamuzi yamebaki yale yale kama yalivyotangazwa awali. Tunashukuru sana kwa uvumilivu wako na pia tunakutakia usikivu mwema.
Kwa niaba ya tume ya uchaguzi, Revera Willy Msiando, kiongozi. Hayo ndio majibu kutoka kwenye tume huru kutokana na malalamiko ya kiongozi wa Mbembe Mbondo ambaye alikuwa anataka awe mgombea kwenye nafasi ya uwenyekiti kuelekea kwenye huu uchaguzi mkuu wa Emmaus ambao unaelekea kufanyika au unataka kufanyika tarehe 25 mwaka huu wa 2023 mwezi huu wa tatu. Na tume huru iliendelea kujibu malalamiko kutokana na maombi au kutokana na rufaa za watu wengine, malalamiko kutoka rufaa ya Alembe Shemi. Alembe Shemi naye alilalamika kwa nini majina yake yalikosekana kwa wale ambao walipitishwa na tume huru. Majibu yake yamesomekana kama hivi. Yahusu majibu kwa malalamiko yako kwa tume huru ya uchaguzi. Kufuatana na mada tajwa hapo juu, tume huru ya uchaguzi tumekuja mbele yako kukushukuru kwa jitihada zote ambazo umeonyesha kwa ajili ya kupenda kupata nafasi ya kuwa miongoni mwa wagombea ambao watagombania nyadhifa ya ukurugenzi. Kulingana na utaratibu wa uchaguzi, fomu yako ndugu mgombea ilitumwa bila kueneza vigezo ambavyo vilihitajika ili fomu hiyo ipate kupitishwa na baraza la tume huru ya uchaguzi. Kwa hivyo basi, ombi lako limekataliwa na maamuzi yamebaki kama yalivyotangazwa hapo awali, na pesa uliyoitoa itarudishwa kwa maana ilifika chelewa. Tunashukuru sana na kukutakia usikivu mwema. Revera Willy Msiando, kiongozi. Hiyo ndo jibu kutokana na malalamiko ya ndugu yetu Alembe, na hayo malalamiko yanaendana majibu ya hayo ya malalamiko yako sawa sana ya ndugu Joseph, ya ndugu Joseph hivyo hivyo, na inasemekana kwamba alipeleka fomu yake ya kugombea bila kukizi yale mahitaji ambayo yalikuwa yanahitajika kuongeza ili fomu yake ipitishwe. Na hapa nataka nisome malalamiko ambayo yalitumwa na state ya Ohio na majibu ambayo tume huru ya uchaguzi iliwajibu. Nasoma majibu kwa malalamiko yenu kwa tume huru ya uchaguzi kuhusu mgombea wenu Shabani Juma. Kufuatana na mada tajwa hapo juu, tume huru ya uchaguzi tumekuja mbele yenu kuwashukuru kwa jitihada zote ambazo mmeonyesha kwa ajili ya kupenda mgombea kutoka state yenu Mheshimiwa Shabani Juma apate nafasi ya kuwa miongoni ya wagombea ambao watagombania nyadhifa tofauti tofauti. Kulingana na utaratibu wa uchaguzi, fomu ya mgombea wenu ilitumwa bila kueneza vigezo ambavyo vilihitajika ili fomu hiyo ipate kupitishwa na baraza la tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo basi, ombi lenu limekataliwa na maamuzi yamebaki kama yalivyotangazwa hapo awali, na pesa mlioituma itarudishwa kwa maana imefika chelewa. Tunawashukuru sana na kuwatakia usikivu mwema. Kwa niaba ya tume ya uchaguzi, Revera Willy Msiando. Hayo ndio majibu tofauti tofauti kwa wale ambao walikata rufaa. Kwa wale ambao walikata rufaa akiwemo wakiongozwa na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Mbembe Mbondo, Dr. Nkwala Elocho Rua Alphonse. Na kwa hii hapa, acha kwanza nitoe picha kidogo. Tume huru ya uchaguzi wao walijiwekea standard, waliweka mikakati kwa yeyote yule ambaye anataka kutuma ombi yake ya kuwania na nyadhifa tofauti tofauti. Kwa sehemu au kwa nyadhifa ya uwenyekiti, wao walikuwa na omba yeyote yule ambaye anataka awanie nyadhifa ya uwenyekiti, ilikuwa inabidi atume ombi lake na ikishindikizwa na dola 200. Hivyo hivyo kwa yule ambaye anataka kugombea na nafasi tofauti na ya wenyekiti, Yeye alikuwa analazimika atume ombi na akiagiza na dala 150. Kwa maana hiyo hao wengine tofauti na Dr. Elocho MKWALA, hao wengine inasemekana kwamba waliagiza maombi yao bila kushindikiza na zile amana, yani inamaanisha zile 150 ambazo zilikuwa zinahitajika waziagize pamoja na maombi yao ya kutaka kugombea nyadhifa tofauti tofauti. Na hiyo ndo kifupi majibu ambayo ilitoka kwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa yale yote malalamiko au kwa zile zote rufaa ambazo ilikatwa kwa ajili ya orodha ambayo ilitolewa kuelekea kwenye uchaguzi wa Tume Huru, kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Mbembe Mbondo ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa 3 25 mwaka huu wa 2023. Na baada ya kupata majibu, ndugu yetu Dr. Elocho MKWALA akareagire mu faso nyingine. Dr. Elocho MKWALA ambaye ni mwenyekiti wa Mbembe Mbondo Marekani alijibu sasa, alienda kidogo tofauti na hii mambo ya Tume Huru ya Uchaguzi. Hii barua ameandikia ndugu yetu mzee wetu Pasteur Ilondo Dunia, aliyemwandikia Pasteur Ilondo Dunia kuhusu swala nzima la yale makubaliano yao ambao walifanya makubaliano yao ili waangalie jinsi gani wanaweza kuweka au kuleta wana wa Mbembe Mbondo pamoja. Na acha niwasomee nini alichokiandika kuelekea kwenye ofisi ya Legacy ambayo inasimamiwa na Reverend Pasteur Ilondo Dunia. Mwenyekiti wa Mbembe Mbondo Dr. Elocho MKWALA, baada ya kupata majibu yake au baada ya rufaa yake kukataliwa na msimamo wa Tume Huru ya Uchaguzi, Dr. Elocho MKWALA aliamua kuandika barua kwenye ofisi ya Reverend Pasteur Ilondo Dunia na timu nzima ya wachungaji wa Mbembe Mbondo Marekani, yani Legacy. Nasoma yahusu kusitishwa kwa makubaliano yote ambayo Legacy na timu ya wachungaji wa Mbembe Mbondo USA mlioiomba kamati tendaji ya Emmaus kukubaliana nayo kwa kuleta amani. Rejea yahusu tajwa hapo juu kufuatana na makubaliano ambayo msimamizi wa Legacy Council of America Reverend Pasteur Ilondo Dunia pamoja na timu nzima ya wachungaji wa Mbembe Mbondo wa Legacy hapa Marekani mlioomba kamati tendaji inayoongozwa na Dr. MKWALA Elocho Roi Alphonse tujiingize kwayo kwa mazumuni ya kuendeleza umoja na ushikamano wetu kulingana na katiba na sheria za ndani za Emmaus. Kama kamati tendaji ya Emmaus inayoongozwa na Dr. MKWALA Elocho Leroy Alphonse, mwenyekiti wa Mbembe Mbondo USA, ambaye alichaguliwa kulingana na katiba na sheria za ndani za Emmaus tarehe 25 mwezi wa 7 2020 mji wa Cedar Rapids, jimbo la Iowa. Baada ya kikao cha kamati tendaji cha mwezi wa pili 21 2023, tumekuja leo Jumamosi Machi 4 2023 na saa 6 ya usiku kusimamisha na kusitisha moja kwa moja kila aina ya makubaliano ikiwemo uchaguzi tuliokubaliana tarehe 10 Julai 2022 na kukataa sahihi yetu. Tumeamua entre parenthèses Emmaus kujirudisha kwenye katiba na sheria za ndani za Emmaus ya Julai 23 mwaka wa 2018 iliyotuweka madarakani, ambayo tutaenda kumaliza muhula wetu wa kwanza Julai 25 mwaka wa 2023 kulingana na vipengele vyake na kuitisha uchaguzi. Sababu maalumu ni nyingi, entre parenthèses, Legacy na timu nzima ya wachungaji kutokukubaliana, kutoheshimu utaratibu, kutokutekeleza makubaliano ya majadiliano na kufuata katiba na sheria za Emmaus kwa vitendo.
Vile vile tumeondoa wawakilishi wetu watatu mliowaomba watuwakilishe kwenye tume ya uchaguzi shirikishi ambayo ilikuwa inaongozwa na nyie wachungaji, na kusimamisha mchakato mzima wa uchaguzi mpaka tutakapotangaza utaratibu huo kulingana na katiba na sheria za ndani za Emmaus. Entre parenthèses article 11.1. Ndugu hao ni Bia Onda Ishiba Ikie, Abi Angwa Sylvain Oredi na Lobonga Ekiamba. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa kazi mlioifanya kwa muda wote huu. Kwa niaba ya Mbembe Mbondo USA entre parenthèses Emmaus, Dr. MKWALA Elocho Roi Alphonse, mwenyekiti mkuu wa Emmaus. Nakala imepelekwa kwa Board of Director, timu ya wakurugenzi ya Emmaus, na nakala imepelekwa kwa Reverend Pasteur Msiando wa Tume Huru ya Uchaguzi Shirikishi. Hiyo ndo barua ambayo baada ya rufaa ya ndugu yetu Dr. Elocho MKWALA ambaye ni mwenyekiti wa Mbembe Mbondo kukataliwa na Tume Huru ya Uchaguzi kwa sababu eti ni kwenye muhula wake kulikuwa matatizo na hayo matatizo yakasababisha Wabembe wa Bondo ambao wanaishi Marekani wajikute kwenye makundi makundi. Na ndo update ambayo nilikuwa nataka niwaletee au ambayo tulikuwa nataka tuwaletee kutoka kwenye studio zetu za The JoFa Media. Nafikiri hiyo ndo picha sahihi, au hiyo ndo picha ambayo iliyoko kwa sasa kwenye Mbembe Mbondo Marekani. Hiyo ni baada tu Tume Huru ya Uchaguzi kukataa rufaa ya ndugu yetu Dr. Elocho MKWALA, na Dr. Elocho MKWALA akaamua kuandika barua ya kutokureconnaître mchakato ambao ulifanyika juu ya reconciliation ili uchaguzi ufanyike mwezi wa tatu, na akasema kwamba ataendelea kumalizia muhula wake ambao unatarajia kumalizika mwezi wa 7, na wataandaa uchaguzi huyo huyo mwezi wa 7. Kwa maana hiyo, kwa lugha sahihi anataka kuambia Wabondo waendelee kuvumilia hadi pale ambako atamaliza muhula wake mwezi wa 7. Sasa je, sijui kama mambo yatakuwa shwari, sijui kama watu watarudilia yale yale ya hawa ni washi MKWALA na hawa ni washi iliyosikuwa wanasemekana bashi Ebela Mabwe. Na kama unaweza kuwa na comment hapo, uko tuko tayari tuione hiyo comment yako hapa. Nini kinatarajika kufanyika? Division itaendelea kuwa vile vile au suluhisho itapatikana tu? Bana bana omo itenjana ti echana kwa erini.